Kiano, ngoja tujaribu.
Sudi Brown.
Yes, Esi.
What's up?
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Ni yeye. Wapi hiyo Esi?
Niko nyumbani, yani ndo kwanza na restore factory settings, yani nimeamka.
Ah, Esi kama Esi.
Yes kama yes.
Yes. Nasikia bwana Kingsmusic huko kimenuka. Ni kweli?
Ah, Sudi acha umbea bwana. Hamna kitu kama hicho bwana.
Hamna kitu kama hicho. Tumwa huko na wambea, nikuulize hivi nifuate games zitakuja kufanyika lini?
Tunasubiria tunasubiria tarehe ya, lakini itakuwa ni mwezi wa 8. Tunasubiria tarehe ambayo imekuwa confirmed na TFF. Tufanye hili swala kushirikisha serikali kwa sababu ni foundation ambayo inasaidia jamii. Kwa hiyo tunasubiria, lakini tutatoa tarehe rasmi hivi karibuni.
Ah, mwaka jana silifanyika kipindi cha mwezi wa Ramadhani hivi.
Mwezi wa 6.
Watu walitegemea labda itafanyika tena kipindi cha mwezi wa sita, ni kwenye mwezi wa Ramadhani. Ilikuwaje ikawa tofauti?
Wote tunaelewa kwamba corona ili take over, kwa hivyo imebadilisha mambo mengi na imevuruga ratiba za kila kitu. Kwa hivyo tumeona tuchukue hii opportunity ya sasa hivi kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na mipango yao lakini imevurugika katika miezi ya nyuma, ila wanaona bora tu waendelee na miezi ijayo. Lakini hii tu imetokea tu kwa mwaka huu, tutafanya kwa mwezi wa 8, lakini miaka ijayo inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutaendelea vile vile na mwezi wa 6 kwa sababu ni likizo kubwa.
Ah, sawa sawa. Bana, niliwakuta watu wanakuzungumzia kijiweni, wakawa wanasema bwana, katika vitu ambavyo King Kiba uwaga havi entertain ni issue za kupindisha pindisha mambo, ananyoosha. Nikamwambia mnasema kweli? Wakaniambia kweli. Nikasema basi hebu ngoja nikuulize, yani wewe hivi taarifa hizi ambazo nazisikia mtaani kwamba haufanyi tena kazi na meneja wako Esilovey ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Ah, du.
Hatufanyi naye kazi, yeah.
Kwa nini?
Basi tu ni taratibu za kazi. Amekuwa ana mchango mkubwa sana katika kampuni yetu kwa kipindi cha nyuma, lakini kuna vitu vimetokea tu misunderstanding na management. Kama sisi management tumekubaliana, lakini vile vile sio kwamba tumemtoa labda kwa sababu hawezi kazi, hapana. Ni mchapa kazi sana, lakini kuna vitu ambavyo vinaenda kinyume kidogo na kazi, vimetufanya sisi tuweze kumstopisha kwa muda.
Kuna inatokana na ubadhirifu wa hela au?
Hamna, kuna vitu tu vya kikazi, maelewano fulani vile yalikuwa hakuna, lakini tuko sawa, hakuna kitu kama hicho,
Ah, mlitoleana povu?
hakuna pofu lililotoka, ni maamuzi tu ya
Ah. Na hii haitoleta labda madhara kwa kampuni?
hata kidogo, hata kidogo haituleta madhara.
Okay, manake nimeona ni juzi kati tu hapo Seven uliacha kufanya naye kazi kama meneja kwenye mziki. Sasa hivi ukawa na Esilovey kaziba pengo, umemchomoa.
Esilovey alikuwepo kama mtu ambaye alikuwa anapenda kufanya hiyo kazi, na nadhani experience alikuwa hana, ila tulitaka tumfundishe vitu fulani. Nadhani kama kuna vitu ameanza kujua, ila nadhani sijui kwa muda wake huu atautumia kujisomea, kwa muda huu wa mapumziko atatumia kusomea zaidi how to manage na, lakini siku zote kazi zote alizokuwa akifanya alikuwa akishirikiana na Aidan, pia alikuwa anampa mwongozo siku zote, ila Esi alikuwa kama mtu ambaye anatokea katika sehemu nyingi kutokana na bidii yake ya kazi ya kupenda kufanya vitu kama hivyo.
Alikiba, nani ameziba pengo la Esilovey ndani ya Kingsmusic? Pengo lake limezibwa na nani?
Sijakuelewa unavyosema hivyo.
Ah, yani nafasi yake imeshajazwa au nataka niombe?
Eti nataka uombe. Hakuna wasiwasi katika hilo, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo hata pengo pia hakuna. That's why tunashindwa kumreplace mtu mwingine.
Ah, lakini nafasi ipo, yani mtu akitaka Kufanya kazi na management ya King Kiba?
Nafasi hamna.
Jamani, mimi nilitaka nilete ma CV yangu huko kuomba ajira na ma CV ya umbea umbea.
You heard?